Tarehe 25 ya mwezi wa 5 ni siku ambayo Harmonize ameichagua kuachia albamu yake mpya, ambapo uzinduzi utafanyika pale Mlimani City. Itakuwa ni tukio kubwa sana kiukweli, kwa sababu tayari Majizzo ametangaza kusimamia kila kitu, kwa maana ya sound, muonekano wa tukio lote litasimamiwa na yeye pamoja na kituo chake cha EFM na TVE. Unakumbuka kipindi ambacho Harmonize anaachia albamu yake ya kwanza Afro East, EFM ndio ambao walisimamia zoezi zima, na kiukweli ule ni uzinduzi ambao mpaka leo hii ukiwauliza watu wengi watasema ni miongoni mwa matukio makubwa sana ambayo yamewahi kufanyika kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Ilikuwa ni noma sana kiukweli, namna ambavyo waliandaa arrangement, utambulishaji wa nyimbo, lakini pia wageni ambao walialikwa. Haya yote akafanya tukio hili kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. So Majizzo ukienda kwenye peji yake ya Instagram ameandika kwamba, kwanza ameshare video hii unayoitazama hapa, alafu ameandika zimepita wiki 217 tangu tulivyokutana Mlimani City kwenye uzinduzi wa album ya kwanza ya Afro East ya Konde Boy Harmonize. Niwahakikishie Waswahili wenzangu, muziki utaongea haswa, stage, sound na muonekano wa kipekee kabisa utashuhudiwa Mei 25. Shughuli ipo kwa wenye shughuli zao, EFM na TVE. Kitakachofanyika hakitokuja kusahaulika. Konde 005 for everybody. So ndo hivyo, unasikia hapa Majizzo akiwahakikishia watu kwamba uzinduzi huu wanakwenda kuusimamia wao kama EFM na TVE. Kile ambacho kilitokea kipindi kile wanazindua Afro East ndo hicho ambacho kitatokea pengine na zaidi kwenye uzinduzi wa albamu yake hii mpya Harmonize ambayo inakwenda kutoka Mei 25. Nasubiri kwa hamu kubwa sana kwa sababu tayari wimbo wa kwanza nadhani kati ya nyimbo ambazo zitapatikana kwenye albamu yake ni Disconnect ambao umekwisha toka usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano, na yeye mwenyewe aliandika kwamba ameamua kuwapa hii mashabiki zake wakati ambapo anajiandaa kuwapatia album nzima. So kwa wewe shabiki wa Harmonize, shabiki wa Konde Gang, kaa tayari siku ya tarehe 25 kuna tukio kubwa sana la kiburudani la uzinduzi wa album ya Harmonize, tukio ambalo litafanyika pale Mlimani City. Nimeona pia Harmonize ameandika kwamba hakutakuwa na masuala ya kulipishana viingilio kwenye peji yake ya Instagram. Yaani hili ni tukio ambalo EFM wamelibeba lote wao wenyewe. So sijui kama watu wataalikwa tu bure ama utaratibu utakuwaje, lakini matukio kama haya mara nyingine huwa tu wanaalikwa watu, sio masuala tena ya kuchangishana, kulipishana matiketi na vitu kama hivyo. So ukienda sasa hivi kwenye page ya Instagram ya Harmonize utaona kwamba ameshare video hii ambayo Majizzo ameishare pia kwenye page yake ya Instagram. And then yeye sasa alichokifanya kwenye caption ameandika kwamba Mlimani City 005, ukialikwa alikika, black and gold, hakuna meza wala tickets zitakazouzwa. Sorry, tumefanikiwa kuichukua Mlimani City yote kwa mara ya kwanza. EFM na TVE, you know how we do broski. Majizzo 255 Konde Gang TZ disconnect link on bio. So ndio hivyo, tayari ukishasikia mambo kama haya basi elewa kwamba kila kitu kiko proper, inasubiriwa tu siku yenyewe ya uzinduzi. Mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get with us. We've got